Unaweza ukakutana na, nilikutana na manager wa msanii Rapcha siku ambao alikuja kunisikilizisha album yake, mixtape yake kabla hajaitoa. Na kwa nini alinisikilizisha? Kwa sababu aliniomba sauti yangu isikike pale kwenye ile mixtape yake. Mixtape yake ameitengeneza kitofauti kidogo, ni kama kipindi cha redio. Yeah, kwa hiyo akaona, gwiji, mama la mama, naomba msaada wako hapa, naomba kasauti kako hapa. Nikamuuliza kwa nini? Oh, kwa sababu wakati ambao nilikuwa naenda shule tulikuwa na duka letu pale, kulikuwa na duka la mama. Kwa hiyo ilikuwa siendi shule mpaka nikusikilize kwanza, alafu ndo nikimbie niende shule. I'm like, wow, okay. Akasema kwa hiyo yani ni nostalgia fulani, yani kabisa unakuwepo kwenye albamu yangu, basi na mimi bicho likavimba. Nikamwambia no problem son, come through. Basi akanipa mwongozo nikarekodi. Ipo sasa hivi kwenye platform zote. Anyway, sasa baada ya kurekodi Evans Bukuku akaniletea kuja kama listening session fulani kusikiliza ni nini ambacho amekiweka sasa kwenye ile album. Hakuja mwenyewe, kaja na strategist wake. Watu wana mipango.
Strategist.
Yes.
Mwanamkakati mwenyewe.
Yes. Kaja na strategist, kaja na manager wake. So akaja nyumbani pale, tukaweka na speaker pale, tukawa tunasikiliza zile nyimbo. So kwenye story story katika mambo ya kutambulishana, ndio Rapcha akaniambia, oh by the way, huyu manager wangu amesomea udaktari. Huyu ni daktari. Ni daktari.
Lakini ni strategist wake.
Ni manager wake.
Manager.
Hayupo hospitali akitibu wagonjwa.
Anatibu wasanii.
Anatibu wasanii. Nikapenda sana, nikatamani nijue kwa nini alibadilisha career. Hewani. Akaniambia tu hapana, unajua hawa sisi wote watatu tumekuwa pamoja, yani wamezaliwa kijiji kimoja, kwa hiyo wamekuwa wakionana wakati wanakuwa kabisa.
Childhood friends.
Lakini kabisa kila mmoja si amesoma kitu chake tofauti. So imekuwaje mpaka yani what happened? Akaniambia mimi hata sielewi. Lakini kuna siku tu niliamka asubuhi nikamwambia Rapcha, mimi naomba niwe manager. Nikamuuliza lakini sasa ulishasoma miaka mingapi? 7?
Miaka mingi.
Ya udaktari. Sasa umeamua kabisa kuachana nao ufanye umanager? Akaambia ndio hivyo. Akaambia iko siku nitakusimulia. I was like okay fine. Lakini hebu jiulize ni watu wangapi ambao wanaishi maisha hayo. Watu ambao kabisa unamwona sasa hivi labda ni msanii, lakini akikwambia alichosomea unabaki eh?
Unashangaa.
Asa mbona ukwenda kuajiriwa?